Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamadi Masauni, lakini waziri wetu Ofisi ya Rais anayeshughulika na mipango na uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo ambaye ni mbunge wetu katika jimbo hili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ubungo, mwenyekiti wetu wa chama tawala ambacho ni Chama cha Mapinduzi, nasi Mheshimiwa viongozi wote, mwenyekiti wa kamati yetu ya ujenzi, maofisa, askari na wananchi, habari ya asubuhi, habari ya mchana.
Sisi tunazipeleka mbali zaidi hizi picha. Bwana wanasema tuna waziri hapa.
Kwa mujibu wa ratiba, mimi natakiwa niwe na maneno mafupi kwa sababu taarifa ya ujenzi imekwisha tolewa, lakini pia tunaye mheshimiwa mbunge na mheshimiwa mgeni rasmi ambao ninaamini wanayo mambo ya kutueleza. Maneno yangu mafupi ni kama yafuatayo. Siwezi kuondoka bila kushukuru wananchi wa Mavurunza. Nawashukuru sana kwa kutambua umuhimu wa masuala ya kiusalama. Na sisi Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, kituo hiki tutakitumia kwa dhamira iliyokusudiwa. Itakuwa ni sehemu ya kimbilio ambapo haki inaweza ikaanza kupatikana, lakini tutawakumbusha askari wetu watende kwa weledi, wawe na nidhamu, wawe waadilifu, na sitegemei hata siku moja kwamba ipo siku wananchi wa Mavurunza watakasirika na kufikiria kukichoma kituo hiki kwa sababu ya huduma mbovu. Nitafuatilia kwa karibu nguvu mlizozichangia kuona kwamba zinaingia katika kusudio mlilolipanga. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halina huruma na mhalifu yoyote. Tutaendelea kusimamia sheria kuhakikisha wananchi wema wanatimiza majukumu yao. Tunafuatilia kwa karibu jitihada za Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi haya ya ulinzi na usalama za kuleta wawekezaji mbalimbali, za kuhakikisha shughuli za kiuchumi zinafanyika, na ni malengo ya Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kazi mbalimbali za kiuchumi zifanyike usiku na mchana bila hofu. Namalizia kwa kusema kwamba tunashukuru sana wananchi, nguvu zenu hazitapotea bure. Tutawalipa wema, tutawalipa haki na tutazingatia sheria wakati wa utekelezaji wa majukumu haya. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi ambaye ndiye mgeni wetu rasmi, naomba sasa.
Shughuli hii ambayo inaongozwa na mgeni rasmi, Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Hamadi Masauni, Waziri wa Mipango na Uwekezaji, Mheshimiwa Kitila Mkumbo, mkuu wetu wa wilaya ya